Mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya. Na kwa siku ya leo kuna somo zuri sana ambalo tunataka tuliongelee. Hili somo linahusu akina baba pamoja na vijana. Ni kwa namna gani tunaweza tukaepukana na saratani ya tezi dume? Watu wengi huugua ugonjwa huu, lakini kuna njia ambazo tunaweza tukazitumia ili tuweze kuepukana na saratani ya tezi dume. Na imejulikana tangia miaka mingi kwamba ni ugonjwa ambao inakuta watu wenye umri kuanzia miaka 45, 50 na kuendelea. Lakini leo hii imekuwa ni tofauti kwa sababu hadi vijana wadogo wanakuwa na tatizo hili. Kansa ni neno la Kigiriki lenye maana ya kaa au crabs au aina fulani ya samaki tunaita crayfish lenye maana ya casino au carcinomas. Na hii ni kutokana na muonekano wake kimaabara. Na iligundulika mnamo mwaka 1775 huko Uingereza na Sir John Percival Pott. Yeye ndio mtu wa kwanza kugundua saratani. Na ilipofika mwaka 1885, Sir John J. Adam aligundua saratani ya tezi dume, yani prostate cancer, katika hospitali ya London, Uingereza. Na baadaye mwaka 150 kupita, tatizo hili lilikuja kuwa tatizo kubwa sana, kwani waliugua watu zaidi ya 180,000 walipata saratani ya tezi dume. Na kati ya hao watu, kila mwaka watu 13,000 walikuwa wanapoteza maisha kwa kupitia ugonjwa huu, hasa katika nchi ya Marekani ambapo idadi hiyo ya watu waliugua saratani ya tezi dume. Na je, tezi dume ni nini? Tezi dume ni mojawapo ya tezi inayopatikana kwa jinsia ya kiume. Tezi hii kazi yake kubwa ni kuzalisha au kutengeneza majimaji yenye uteute fulani. Na majimaji haya ndio inayosaidia mbegu za kiume kuweza kutembea kiurahisi zaidi au kuflow. Na tezi hiki ina umbo la harage au mbegu inayoitwa walnut. Tezi hili linapatikana chini ya kibofu cha mkojo. Pia inauzunguka mrija wa mkojo ambao inaitwa urethra, ambao inatoa mkojo kwenye kibofu kutoa nje au kupeleka kwenye uume. Na je, saratani ya tezi dume hutokeaje? Saratani ya tezi dume au prostate cancer hutokea baada ya chembechembe hai za tezi kuwasi na kugawanyika gawanyika na baadaye kutengeneza viuvimbe uvimbe ndani ya tezi, na hili ndio hupelekea saratani ya tezi dume. Na tunasema kwamba baada ya saratani ya tezi dume kutokea, mara nyingi inapelekea matatizo mbalimbali kwenye mfumo wa mkojo. Mfano, mtu anaweza akakojoa mara kwa mara, tunaita frequently urination, lakini pia mkojo kubaki kwenye kibofu cha mkojo na hivyo kupelekea stones au vimawe fulani kwenye kibofu. Na pia mtu anaweza akapata maumivu makali wakati wa kukojoa. Hebu tuangalie njia ambazo tunaweza tukazifata ili kuzuia saratani ya tezi dume. Na namba moja tunasema kwamba fata njia sahihi ya kufanyaji wa tendo la ndoa. Tunasema kwamba usifanye tendo la ndoa kiolelaolela. Kama umwamini mtu, ni vizuri ukatumia mpira ambazo zinauzwa ili uepukane na magonjwa yanayoshambulia mfumo wa kibofu cha mkojo, yani ikiwemo magonjwa ya zinaa. Na pia tunasema kwamba unapofanya tendo la ndoa hakikisha unamwaga mbegu za kiume, kwa sababu kutofanya vile inaweza kapelekea tatizo la tezi dume kukua zaidi. Lakini namba mbili tunasema kwamba epukana na jamii za pombe pamoja na vinywaji vyenye alcohols. Hivi vitu vinaweza vikapelekea irritation au mwasho kwenye system ya kibofu cha mkojo. Na namba tatu tunasema kwamba usipendelee sana kutumia kahawa, yani coffee, kwa sababu kwenye kahawa kuna sumu inayoitwa caffeine ambayo sio nzuri sana kwa mfumo wa kibofu cha mkojo pamoja na tezi dume. Na namba nne tunasema kwamba epukana na viungo vinavyowasha au vikali sana, tunaita hot spice kama tangawizi pamoja na pilipili kichaa. Mara nyingi hivi vitu hupelekea muwasho, tunaita irritation kwenye system ya kibofu cha mkojo. Na kingine tunasema kwamba epukana na joto lenye unyevunyevu, au usipendelee kukaa sehemu ambapo kuna ubaridi sana au kuna unyevunyevu sana. Maeneo kama haya huweza kupelekea tatizo hili kuzidi kukua kwa kasi. Na sababu nyingine tunasema kwamba epukana na matumizi ya madawa. Kwa mfano madawa yanayotumika kutibu matatizo ya pua, kwenye mapafu, kifua au mafua. Mara nyingi unapotumia hizi dawa za antibiotic mara kwa mara hupelekea matatizo kwenye kibofu cha mkojo. Na sababu nyingine tunasema kwamba epukana na kuendesha baskeli mara kwa mara. Mtu ambaye tayari ana tatizo kwenye system ya kibofu cha mkojo au ana saratani ya tezi dume, si vyema sana akaendesha baskeli mara kwa mara. Na sababu nyingine, hakikisha unapata choo kikubwa vizuri na kuepukana na matatizo ya gesi, kwa sababu endapo hutopata choo vizuri, hii inaweza kapelekea matatizo makubwa kwenye system ya kibofu cha mkojo. Na kwa mtu ambaye tayari ana tezi dume, itampelekea matatizo ya kukojoa kwa shida au kusikia maumivu zaidi.
Na sababu nyingine, ndugu mtazamaji, ni pamoja na kuepukana na msongo wa mawazo, stress au sonona. Unapokuwa na sonona au msongo wa mawazo kupita kiasi, mara nyingi hupelekea tatizo la kibofu cha mkojo kupata shida, na kama tayari una tatizo la tezi dume, basi utakojoa kwa shida au utapata matatizo makubwa sana kwenye mfumo wa mkojo, yani urinary tract. Na sababu namba 10 tunasema kwamba epukana na uvutaji wa sigara, don't smoke, na pia epukana na nyama nyekundu, yani red meat. Nyama nyekundu pamoja na uvutaji wa sigara kupita kiasi inachangia tatizo la mtu kukojoa kwa shida.